Naam, Simba yatolewa Morocco mara baada ya robo fainali ya pili ya mchezo kati ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca umetamatika huko nchini Morocco na Simba kuweza kutolewa kwa changamoto za mikwaju ya penalti. Katika dakika za kawaida Simba waliweza kupoteza kwa bao 1-0, bao ambao wamefungwa kipindi cha kwanza, jambo ambalo lilidumu mpaka mpira unamalizika, kisha kwenda kwenye changamoto za mikwaju ya penalti ambapo Simba huko ndipo ameweza kutolewa. Katika mikwaju ya penalti Wydad Casablanca waliweza kupata penalti 4 huku Simba wakipata penalti 3, kwa maana ya kwamba Simba waliweza kupiga penalti zote 5 na wakakosa penalti 2, huku Wydad Casablanca wakipiga penalti zao 3 tu pekee na kuweza penalti 4 na kuweza kupata penalti zote. Kwa hiyo ushindi ukawa ni 4-3. Penalti za Simba zimeweza kukoswa na mchezaji Shomari Kapombe ambaye alikosa penalti ya 3, penalti ya 4, kisha Clatous Chota Chama akaja kukosa penalti ya 5. Kwa upande wa wachezaji wa Simba ambao waliweza kupata penalti alikuwa ni Saido Ntibazonkiza, Erasto Nyoni pamoja na Moses Phiri. Hao ndio walioweza kupata penalti 3 za Simba, huku Wydad Casablanca wao wakiweza kupata penalti zao zote 4, huku kipa akiweza kupangua penalti 2 za wachezaji Shomari Kapombe ambaye alipangua upande wa kulia na kisha akapangua upande wa kushoto ya Clatous Chota Chama, ambapo mara ya kukosa penalti hiyo basi mwamuzi akapuliza filimbi kuashiria kwamba Simba wametolewa. Kisha Wydad Casablanca anakuwa amefuzu kuelekea hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo Simba tayari ameshashindwa kuweka rekodi ya kuweza kufuzu kuelekea nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo anayebaki kwa sasa ni klabu ya Yanga pekee katika michuano ya kombe la shirikisho. Yeye anacheza dhidi ya Rivers kesho kutwa Jumapili. Je, ataweza kusonga mbele? Kaa nami.